Glory to God. Glory to God. Glory to God. E Mungu uliye hai. E Mungu uliye hai. E Mungu uliye hai. Sema na watoto wako sahihi. Muda huu mchache, fungua fikra na fahamu zetu. Fanya jambo jipya katika somo hili. Wahudumie kama ulivyokusudia. Neema yako isipungue katika madhabahu. Watumishi wako wote waliojigusa katika mjengo wa kanisa, ninaomba Mungu kawatoe hatua hii kwenda hatua nyingine, na zaidi ya yote neno hili likawe vazi kwenye maisha yao, na kila mmoja akuone kwa upya tena. Neema na upendeleo vikazidi kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Amen. Basi you may be seated. Unaweza ukakaa kaketi kwenye uwepo wa Bwana. Niendelee na somo letu linalosema haki ya kuzaliwa ifutayo umaskini na mateso. Somo letu linasema haki ya kuzaliwa ifutayo umaskini na mateso. Na ingependeza kama tungeamini mkalimani wetu kupata mic. Pia ingependeza haki ya kuzaliwa ifutayo umaskini na mateso. Haki ya kuzaliwa
The right for being born
ifutayo umaskini na mateso.
that cleans poverty and torture.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Nikinukuu kitabu kile cha Mwanzo sura ya 25, haraka kidogo nikapita kwenye mstari wa 21.
If I quote the book of Genesis 21,
Biblia inasema ifuatayo: Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia. Na Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Mkubwa atamtumikia mdogo. Ni nukuu mstari wa 31, alafu kisha tuendelee na ufafanuzi wa somo langu. Nikianzia mstari wa 30 ndo nije 31 mpaka hapo mbele. Biblia inasema, Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya kuzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itafaa nini haki hii ya kuzaliwa ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akasema, Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Mwisho wa kunukuu. Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Somo letu linasema Haki ya kuzaliwa ifutayo umaskini na mateso.
The rightfulness that obtains poverty and suffering.
Nimenukuu hapa tu kwa sababu ya vile ambavyo unatakiwa tusafiri na wewe katika uelewa mdogo wa kawaida, wala usitafute akili nyingi.
I quote this because you're supposed to travel with this in a small understanding.
Tuende hapa kidogo sana nikusaidie.
So we can go in a very slow way.
Unaweza kuwa uko hapa hujui, wewe pengine ni mzaliwa wa 10, mzaliwa wa pili, mzaliwa wa tatu au mzaliwa wa tano.
You can be here and you might be the 10th that give birth, or the second, or the third, or even the fifth.
Kwa vyovyote vile nataka nikufix mahali ili uanze kuiona haki yako ya msingi.
So anyhow, I want to fix you somewhere so you can start to see your rightness.
Huko nyuma tulikotokea tulijaribu kuzungumza juu ya aina za kuzaliwa, na kama utakumbuka wiki ile iliyopita nilikuwa nahitimisha lile somo la habari ya kuzaliwa, majina na kadhalika,
Behind where we came from, we try to speak for how giving birth for. And if you remember the past week, I was finalizing the sermons of giving birth and names and others.
lakini Mungu akanileta hapa akasema wanadamu iko haki ya kuzaliwa.
But God also brought me here. And he said there is a rightness for the man of giving them birth.
Yaani mwanadamu ana haki ya kuzaliwa, lakini katika haki yake ya kuzaliwa ni pia ana haki ya kuishi miaka 100, miaka kadhaa, ana haki pia ya kuishi.
So a man has the right to give birth for. So in his rightfulness, also he has the rightfulness to live. 100 years, he has the rightfulness to live for.
Lakini kuna haki ambayo inaondoa umaskini na inaondoa mateso.
But there is a certain rightfulness that removes the poverty and remove the suffering.
Mateso nilizungumza Alhamisi wakati nafungua somo hili.
The suffering, I said it Thursday when I start these sermons.
Nilikwambia huko nyuma katika wiki iliyopita kwamba mwanadamu ana asset tatu ambazo ni za msingi sana.
I said in the last week that the mankind have three assets. That is very important asset.
Asset ya kwanza ya mwanadamu, kama unavyoweza kusema nina nyumba, nina gari, na miliki shamba, na kiwanda na vingine vile.
The first asset, as you can see, I have a house, I have a car, I own a plot, and I have an industry and a lot of things.
Sasa ndivyo tulivyo na haki katika maisha ya kiroho.
And this is how we have a rightness in the life of the spiritual things.
Kuna haki isiyo ya jengo, kuna haki isiyo ya nyumba, kuna haki isiyo ya magari, lakini tuna haki ya kuzaliwa katika conditions vile ambavyo nilikuwa nimetengeneza.
There is a rightfulness not of the building, rightfulness not of the building, rightfulness not of the car, but we have the rightfulness of giving birth for in the certain condition. There's the way I made for.
Nilisema haki ya mwanadamu ya kwanza ni kuzaliwa, na haki ya pili ni jina unalotumika nalo, jinsi unavyoitwa, jinsi unavyoandikwa, lile jina lako na ile approach ya hilo jina, brand ya hilo jina, nayo ni haki yako.
I say the first rightfulness of the man is to give birth for. And the second one is the name that been used for. This is the way they be called for, the way they be written for, their own name, and the way people they approach it, the way out it is, that is your rightfulness.
Ndio maana Mungu alikuwa akiita watu, akigundua asset namba 2 ina shida kwenye jina, anabadilisha jina lako, na tukawaona wengi waliobadilisha majina.
And that's why God called people. And when the second asset, it does a challenge in the name, and they transcend their name. And we see many of them, they have been changed their names.
Maana yake asset ya pili ni jina lako la msingi kabisa, kukupa maisha maeneo au kudharaulisha sehemu.
That means the second asset is your name. That is very important to give the second life or to make you somewhere.
Kwa lazima kwenye asset hizi utambue asset ya kwanza kuwa ni kuzaliwa, na asset ya pili ni jina lako.
So within this asset, you must know the first asset is being given birth for, and the second one is your own name.
Lakini asset ya tatu nikasema ni thamani yako, jinsi unavyothaminika, jinsi unavyoheshimika.
So the third asset, I say your value, the way I'll be valued, the way I'll be honored.
Kwa hiyo hizi ni asset zinazoweza kuleta gari, zikaleta nyumba, zikaleta kiwanda.
So these are the assets where they can give cars, they can put house, they can put industry.
Lakini hizi ni main kwa sababu unazaliwa nazo.
So these are the main, because you have been bought for.
Hata kama una chochote, lakini una asset tatu za msingi sana ambazo lazima uziweke mahali uishi nazo kwa ubora.
Even if you have nothing, you have three assets. That's very important one. You must be known with it. You can live with it.
Sasa tulipokuwa tumekwenda hapo, tukaja kwenye haki ya kuzaliwa ifutayo umaskini na mateso.
So when we go there, so in the right made for that brings for the poverty and suffering, we see one young man called Esau.
Tunamuona kijana Esau ana njaa sana, lakini kabla ya Esau amezaliwaje?
He was very angry. And before Esau, how he even give birth for, how he lived for.
Ameishije? Mahusiano ya Isaka pamoja na Rebeka mbona yanamhukumu Esau wakati walikuwa wacha Mungu?
The relationship of Isaac and Rebekah, why is judge Esau? By the time they'll be serving God.
Sasa leo tutafanya research pamoja.
So today we are doing the research together.
Kule tumboni mwa Rebeka palikuwa hapana kiumbe chochote, palikuwa ni wazi kabisa.
In the womb of the Rebekah, there was no any creature. It was empty.
Biblia inatuambia Isaka akamwomba Bwana,
The Bible is telling us, Isaac asked God.
Isaka akamwomba Bwana kwamba mke wake Rebeka apate mimba.
Esau asked God, her own wife Rebekah, to carry pregnancy.
Walikuwa kwenye uhitaji na kwenye maumivu, lakini Isaka alipogundua mimba haipatikani kwa wepesi, akaamua kupiga magoti, akazungumza na Mungu wa ahadi, akamwambia msaidie mke wangu.
There was in need and they were in suffering. So when Isaac realized that pregnancy did not come easy, and he decided to kneel and he speak to God of the rightfulness. And he said, help my wife.
Rebeka hakuomba, pengine naye aliomba, lakini alikuwa bado hajaridhia.
And the Rebecca, she didn't pray for. And but God, she prayed for. But he has never received the answers.
Lakini Isaka alipoomba, maandiko yanasema Bwana akamsikia Isaka kwa ajili ya maombi yake, akamtia mimba Rebeka, na kule ndani ya tumbo kukaingia watoto wawili kwenye mfuko mmoja.
But Esau, when he prayed, the scripture says, the Lord had heard him because of the prayer, and he put the pregnancy in the womb. And within the Rebecca womb, there are two kids in one womb.
Na hao watoto walipoingia, maandiko yanasema kukaanza vita ndani, na ule ushindani mkubwa, wakikanyagana kule ndani, wakigombana kule ndani.
And all these kids, and the scripture says, they start battle within them. And this battle began. They have been fighting one another. And they just fought one another.
Kumbuka ni mimba imetungwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho.
Remember, it was a pregnancy of it came in the realm of the spirit.
Kumbuka ni mimba imetungwa kwa kusudi la Mungu.
Remember, it was a pregnancy by the purpose of God.
Kwa nini vita hapo ndani?
So why the battle within them?
Kwa nini shida kwenye hilo tumbo?
Why there is a challenge in the womb?
Maandiko yanasema Rebeka akazidiwa, akawa kwenye maumivu makali, akaanza kulalamika, yanifaa mimi kuishi?
The scripture says, and Rebecca was being overcome. She was in a big, big pain, and she started complaining. Why am I supposed to live for?
Yanifaa nini kuishi ikiwa tumbo lina vurugu, ikiwa nina maumivu makali?
Why am I supposed to live for? Why the womb has challenge? Why I have a big pain?
Rebeka akamwomba Bwana amfunulie shida iliyoko tumboni.
And Rebecca asked God and to reveal the challenge in the womb.
Mungu akamwambia kuna mataifa mawili, hayo ndiyo yanaleta vita, lakini pia ndani kuna makabila mawili ambayo katika makabila mawili ugomvi unaoendelea, lile kabila kubwa litatumikia kabila dogo.
And God spoke for. There is a two nations. These are the nations making battle for. And that within, there is a two tribes. So within these two tribes, the battle that within, the great tribe, it will serve the small tribe.
Huo ndio ugomvi ulioko.
So this is the battle.
Rebeka akasema, sasa basi uwe mwamuzi wa haya.
And Rebecca said, now, why must be the judge upon them in the day of giving birth?
Siku ya kuzaliwa ilipofika, kwa ushuhudiaji wa madaktari, kulionekana vita inaendelea.
And also people, they witness for, they saw the battle was going on.
Vita tangu siku mimba imetungwa mpaka siku mimba inataka kuzaliwa, vita vinaendelea.
Until the day the pregnancy of being caused, until the battle giving birth for, the battle was going on.
Maandiko yanasema yule mtoto aliyekuwa tangulie kutoka, kukawa kuna mvutano.
The scripture says, the child was the first one. There was a competition.
Kuzaliwa kwao wakashindana malangoni, namna ya kuingia dunia, namna ya kuingia ulimwenguni.
The way they give birth for, they just competing to give birth for how to come out from the womb, how to come out to the world.
Wakati wanavutana kwa ule ugomvi mkubwa, huyu mama alikuwa ni mwenyeji wa hiyo vita inayoendelea.
The way they just fight for, the way how they been fight for. This woman, she was the owner of this the battle was going on.
Huyu mama alikuwa anajua sauti ya Mungu kuhusu mataifa.
This woman, she was aware of the voice of God concerning nations.
Isaka alikuwa ameomba apate uzao, lakini hakuwa anajua kwamba vita hii inahusu mataifa mawili, kwa sababu alikuwa ni mtaifa, alikuwa ni wa taifa moja, alikuwa ni wa nchi moja.
Esau, he was just praying to give a nation. But there's not realize that this battle, it was concerning two nations. Because he was one of the nations. He was one of the certain nation. He was one of the certain country.
Hakujua kingine kwamba hivi vita ni vya mataifa mawili.
He was not aware of this battle. It was a certain nation, two nations.
Mungu amempa mke wake ujauzito kuweka mataifa mawili yaishi katika ushindani, pengine ni Palestina, pengine ni Israeli au na nchi nyingine.
And God gave for her wife a pregnancy to give two nations to live in the competition. It might be the Palestine, it might be the Israel, or it's another nation.
Utafanya research mwenyewe.
You do your own research.
Lakini katika hivyo vita watoto wakavutana, wakang'ang'aniana mlangoni.
So within this battle, the children have been fight for, just holding each other to the one supposed to get out first, he was being brought out.
Aliyekuwa atoke wa kwanza akarudishwa nyuma, akatoka wa pili.
And he came the second one.
Yule wa pili aliyekuwa mdogo ndo aliyetokeza kwenye tumbo, alikuwa ni wa kwanza, alikuwa ni wa pili.
And the second one was a small one. She was came the first. So in the womb, she was the first. She was the second.
Kwenye kutoka duniani akawa ni wa kwanza.
When to come to the world, she was the first.
Dunia inahesabu namba, inahesabu umri, inahesabu kuonekana.
The world, it counts numbers. It counts ages. It counts how people they look.
Kilipoonekana kikapewa cha kwanza, lakini kwenye ulimwengu wa roho kilichochelewa ndio kilikuwa chenye haki.
When the people they saw, it was given the first. But in the realm of the spirit, what was delayed for? It was the right place.
Inawezekana firstborn aliyekuwa ndani ndio aliyekuwa sio wa nje.
It might be the kwanza kuzaliwa, the one who was within, was not the supposed to be outside.
Firstborn wa tumboni ndio secondborn wa nje.
The first one in the womb, he was supposed to be the second one in the outside.
Sikiliza nikusafirishe.
Let me tell you this.
Firstborn wa tumboni, yule firstborn wa tumboni ndio secondborn wa duniani.
Wa kwanza kuzaliwa in the womb, the first born in the womb, he was the second born in the world.
Ninayo habari njema, ninayo habari njema.
I have a good news. I have a good news.
Kwenye mapambano ulionayo kuna watu wametangulia.
In the battle that you are fighting for, there are people that are ahead of you.
Kwenye mapambano ulionayo kuna watu wamemiliki, kuna watu wameonekana kabla ya wewe, kuna watu wamefanikiwa kabla ya wewe.
In the battle that you are within, there are people that are own. There are people that have been seen before you. There are people that prosper before you.
Lakini second aliyebaki tumboni, aliyechelewa kufanikiwa, leo hii ndio atakayeheshimisha ukoo.
But the second, the one who remained in the womb, the one who delayed to prosper, today, you going to be honor your friend.
Aliyechelewa kumiliki, aliyechelewa kuinuka, aliyechelewa kubarikiwa, leo hii ndio amemwamini Yesu.
The one who delayed to obey, the one delayed to lift up, the one who delayed to be blessed. Today, he is the one believing Jesus.
Waliofanikiwa hawamjui Yesu, hawamjui Bwana, lakini aliyechelewa kupokea wokovu ndio amefanikiwa leo.
The one who prosper. They don't know Jesus. They don't know the Lord. But the one who delayed to receive salvation is the one prosper today.
Wameshamiliki magari, wako kwenye nyumba zao, wako Kwenye majengo yao, wako kwenye mabanda yao ya kifahari kabisa.
They own a car. The one who own a They have their own building. They have their own places.
Wewe bado hujapata chochote.
But you don't have anything.
Ninayo habari njema kama nabii wa maisha yako, kama mmoja wa mitume katika bara hili, ninakuletea habari njema.
But I have a good news. As the prophet of your life, as a man of the apostles, man of this continent, I want to give you a good news.
Kile kilichochelewa, kile kilichochelewa ndio kitakuwa cha kwanza.
What was being delayed for? What was delayed for? It is one be the first one.
Wakati wao wanamaliza, wewe utakuwa na jambo.
Their generation going, but you be the one.
Wakati wanaishiwa, la kwako litainuka.
By the time they are end, you are the one believer.
Ninayo habari njema, wewe wa kwanza ni namba ya umri.
I have a good news. You the first one. Is the ages of number.
Wewe wa kwanza kumiliki unachomiliki ni namba ya umri.
You the first one. To own what you own is the numbers of ages.
Kuna aliye nyuma yako anakuja na mambo mazito.
But the one behind you, he comes the great things.
Kuna aliye nyuma yako anakuja na mambo mazito.
There is the one behind you. He is coming the great things.
Ninayo habari njema, wewe uliyedharauliwa leo una baraka zako.
I have a good news. You the one be rejected, you have your own blessing.
Wewe uliyekataliwa leo kuna neema yako.
You the one be rejected, there is a grace for you.
Wewe uliyedhihakiwa kuna habari njema.
You the one be condemned, you have a good news.
Sema haleluya, sema tena haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakati umetulia, wacha nikupe hesabu.
By the time you have been come, let me give you calculation.
Huyu alihesabiwa namba alipoonekana duniani, dunia ikampa ukubwa, lakini aliyebaki ndani, dunia ikampa udogo.
She was being counted. When they saw the world, the world gives them the greatness. But the one remaining, it's given the small one.
Ninachokishangaa leo ni hivi, wakati dunia inahesabu namba, Mungu anahesabu haki.
What you realize today? But the world counted the God counted the righteousness.
Wakati dunia inahesabu namba, Mungu anahesabu haki.
When the world counted numbers, the world counted the righteousness.
Methali 11 na mstari wa 8, Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema, mwenye haki ataokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake.
The book of Proverbs 8. The Bible says, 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 those who are righteousness, they will be serving the righteousness. And the one who sinner, they will go.
Leo hii ile taifa kubwa linamtambua Yakobo, halimtambui Esau.
Today, that the great nation is realizing Jacob. It does not realize Esau, the one who came with the hunger.
Aliyekuja na njaa akiwa ni wa kwanza hana haki duniani.
When he becomes the first one, he has the rightness in the world.
Aliyekuja na njaa leo amepata njaa, wakati aliyebaki ana chakula cha kutosha.
The one who comes with the hunger, today, by the time he remains for, he will have the food of I prophesy upon your life.
Ninatabiri kwenye maisha yako, ninatabiri kwenye nyumba yako, ninatabiri kwenye familia yako.
I prophesy upon your home. I prophesy upon your family.
Haijalishi hujaona kitu, lakini leo hii kuna jambo la baraka linakuja kwenye mji wako.
Doesn't matter what you see, but today, there is a blessing that will come upon your nation.
Sikiliza nikwambie, huyu ni wa kwanza, ametoka kwenye vita, ametoka kwa dhuluma, lakini aliyebaki akiwa ni mdogo, leo ana chakula, leo ana utajiri, leo ana mafanikio, leo ana kila kitu.
Listen, let me tell you. This one was the first one. He comes from the battle. He comes from the... But the one who remained, when he was small one, today has food, today have riches, and today have a prosperity, and today have everything.
Mwenye namba dunia haimtambui.
The one who have number, the world does not recognize.
Nisikilize vizuri, leo hii tukisema Mungu wa Ibrahimu, anakuja Mungu wa Isaka, anakuja wa Esau, anakuja wa Yakobo.
Listen to me carefully. Today, if we say, God of Abraham, come the God of Isaac, and come the God of Esau, come the God of Jacob, and Esau does not.
Wa Esau hajulikani. Dunia leo imeorodhesha Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, lakini Esau hana Mungu hapo.
The word of today, it has the God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob. But Esau, he has no God there.
Hamjanielewa.
You don't understand. That the one who be delayed, he has a God behind.
Aliyechelewa hana Mungu mbele yake.
The one who delayed, he has a God ahead.
Aliyekawia anaye Mungu mbele yake. Aliyewahi kwa hila, mwacha aende kwa hila, hatakuwa na Mungu.
The one who come before, let them go. But he doesn't have a God.
Lakini wewe uliyeamini, ninaona baraka zako.
But you, the one who I see your blessing.
Wakati aliyewahi ataishiwa chakula, wewe utakaa pale.
But the one who came early, he has empty of food. You will be there.
Kuna watu leo wamekalia nafasi yake, iwe kwa hila, iwe kwa fitna, wametangulia wakachukua nafasi yake.
There are people today, they just sit in a position. But they even by they go, they take your position.
Ninakutabiria kama nabii, ile nafasi sio ya kwao, ile nafasi sio ya kwao, ile nafasi ni ya kwako.
But I prophesy as a prophet. That opposition, it is not their position. That position, it is not their position. That position, it is your position.
Wametangulia wakakaa kwa hila, iwe kwenye ile ngazi.
If they take, but they cheat, whether they are, I want to tell you this, the one who before you,
Nataka nikwambie, aliyekutangulia huyo ni Esau, lakini Yakobo anakuja nyuma yake.
but Jacob, he come behind everyone, the one who came upon this altar, I see your people I see your blessing.
Kila mmoja aliyekuja kwenye hii madhabahu, ninamwona anamiliki, anatangulia na baraka. Kila aliyechelewa kupata mume wake, kupata mke wake, kila aliyechelewa na yule pale, aliyechelewa na yule pale anapokea neema, anakuja wa kwake atakayewazidi wote.
Everyone who delayed, even to your husband, even to your wife, everyone who delayed, every and I delay even everyone, I see you come the one who becomes whether they Hallelujah.
Inua mikono yako, sema haleluya, Naomba ukae. Nilikuwa natambulisha somo, sema haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa natambulisha somo.
I want to introduce the sermons, the teaching.
Na Bishop alisema somo la asubuhi, nimeona limefix vizuri hapa.
And the bishop, she said, the first in the morning teaching, and I see I fix it well.
Kuna mtu anaweza kuwa kwenye nafasi kubwa sana akakuchanganya, lakini mwambie jirani yako ni namba ya duniani, sio namba ya haki.
There's someone could be in a great position and can confuse you. But to speak to your neighbor, it is the number of the world. It is not the number of the rightness.
Lakini aliyechelewa anazaliwa na haki ya kufuta umaskini na mateso.
But the one who delayed, he will come with the rightness to cleanse the poverty and the suffering.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Aliyechelewa
The one who delayed, the one who delayed, and you see he has nothing.
akaonekana hana namba, hahitaji namba, anahitaji neema.
He doesn't need the number. He just needs the grace.
Sema amen. Ambia hivi, kuna watu wametangulia, wengine inaweza kuwa kwa dhuluma, wengine alipoondoka muhusika wakawahi kuficha hati, wakaficha rasilimali na wakajiweka wao kuwa ndio wasimamizi wa mirathi.
And he says, there are some people they are ahead, and the other is by taking things not rightful. By the time other they take their own things, they take their will, they take their everything, the properties, and they put themselves there as the owner of that will.
Lakini wewe umechelewa.
But you, you have been delayed for.
Nataka nikwambie utamiliki zaidi ya hivi vinavyoonekana leo.
I want to tell you this. You own more than that. The one that you can see for.
Kwa nini nasema?
Why I'm saying this, the Bible says, Esau, he was in the middle of dying.
Biblia inasema Esau akawa na hali ya kufa. Mnaikumbuka ile lugha ya kwamba hana faida ya kuishi?
And I remember that language, that he has no any benefit to live for.
Anasema sasa kwa nini nisife?
And he said, why should I suppose not to die for?
Mnakumbuka ile taarifa alianza kuisema Rebeka wakati wa vita tumboni, kuna faida gani mimi kuishi kwa sababu ya maumivu haya?
And you remember that news. And he started to speak for Rebecca. By the time when the battle in the womb, why am I supposed to live for? Because of this pain I'm having now.
Anakuja kuisema Esau wakati wa umaskini, anasema nina sababu gani mimi pia kuishi ikiwa nina njaa ya kufa?
And he also came to speak for Esau by the time of the poverty. And he said, why am I have a reason to live for? Even me to live for? If I have a very anger in me to die for.
Yakobo naye kwa kujua alichelewa kwa kudhulumiwa na ana haki, akamwambia hivi, tule kiapo, wewe ni ndugu yangu, lakini dhuluma uliyoifanya na ile vita ya tumboni haijawahi kuisha.
And Jacob, when he was realizing that he delayed for, by taking of the rightfulness, and he said this, let us make a promise. You are my relatives. But what you did and the battle that you've been it has never ended for.
Leo wewe una njaa, mimi nina chakula tele.
Today you have hunger, and I have a full of the food.
Tuingie kiapo, unirudishie haki yangu ya mzaliwa wa kwanza.
Let's make a promise. And you return all my will. That the first thing, he does not sell for, but he brings for that was in the womb.
Si kwamba alimuuzia, alimrudishia nafasi yake iliyokuwa tumboni. Watu hamuelewi, sema amina.
People, they don't understand this.
Wacha nikwambie kitu.
Let me tell you this.
Inawezekana mateso unayoyapitia yanatokana na mfumo wa kuzaliwa.
It might be the suffering that you're facing. It's just the system that came for when you're giving birth for.
Haleluya.
Hallelujah.
Inawezekana kabisa vile ambavyo unatafuta havijaonekana, inawezekana kabisa.
It might be the way what you're looking for has never been seen. It might be.
Lakini nikwambie kitu, huyu Yesu aliyezaliwa alfajiri na nyota yake ikaonwa na mamajusi, mfalme akiwa hajaona, rais akiwa hajaona, mamajusi wakaona na wakasema ni nyota imewaka mashariki.
But let me tell you this. This Jesus was being born for this early in the morning. And the star has been seen by the wise people. Even the king has never saw that, has never seen. Even the wise people, they saw it. And he said, this is the west star, the one who has been born in the west.
Huyu aliyezaliwa mashariki, wakaenda mamajusi na hila zao na uwezo wao wa kuzimu, lakini walipofika wakabadilisha njia, wakaamua kusujudu na wakaamua kutoa zawadi zao.
And they go there, and their own will, and their own ability of dancing. When they go there, and they turn their own ways, and they start to bow, and just to give all their gifts.
Huyo mtu aliyezaliwa ndo anayekurudisha wewe kwenye nafasi yako ya baraka, kwenye nafasi yako ya mafanikio.
The one who was being delivered is the one who returns you in a position of in a position of prosperity.
Mtu kama ametangulia, isikuchanganye.
Even if someone go ahead, don't make it confusing you.
Ameolewa kabla yako, isikuchanganye.
Whether you've been married before, let them make confusing you.
Ameoa kabla yako, isikuchanganye.
Married before you, don't make it confusing you.
Hata kama mlikuwa pamoja, mnaishi pamoja, mna umri mmoja, mmezaliwa siku moja, yeye katangulia, isikuvuruge akili.
Even you are together, you are living together, you are at the same age, you have been born the same day. He go ahead of you. Don't make it confusing your mind.
Wewe ingia kwenye haki, atahesabiwa kutangulia, lakini hatahesabiwa baraka.
You just go in the righteousness. He will be counted go ahead, but he not counting the blessing.
Watu wengi wanakataga tamaa, wanaumia, wanazimia, wanaamua kusema hata sisali tena kwa sababu fulani tulikuwa tunaimba naye kwaya, yeye ameolewa, mimi nimebaki.
Most of people, they give up and they've been paid and they go for. And they say, even now I cannot go worship again because someone will be there, we worship together, he has been married and before I.
Haleluya.
Hallelujah.
Isikuchanganye.
Don't make it confusing.
Amemiliki fedha kabla ya wewe, isikuvuruge.
He owned the money before you, don't make it confusing.
Wewe muda wako unakuja.
Your time is coming.
Mwambie jirani yako muda wako unakuja.
Talk to your neighbor, your time is coming.
Mwambie jirani yako muda wako unakuja.
Tell your neighbor, your time is coming.
Yesu alipokuja na yeye hamuongelei Esau tena.
Even Jesus was there, he has never speak to Esau again.
Esau anasema huyo ni mjinga fulani, ameuza uzaliwa wake wa kwanza.
And Esau said, that is one of the fool person has never seen his own generation, and everyone has no his own generation.
Kila mtu anakiri ameuza uzaliwa wake wa kwanza, lakini kwa Yakobo yamezaliwa makabila 12
But in Jacob, they come only 12 generations or tribes.
kwenye taifa la Israeli, yamezaliwa makabila 12.
In the nation of Israelites, 12 tribes.
Wametoka wakina Lawi, wakina nani, dokumenti zote, kwa sababu iko neema.
They've been every one of them. Because there's a grace.
Na leo Mungu akitaja, hataji Mungu wa Esau, anatajwa Mungu wa Yakobo.
And today, if God mentioned, He has never mentioned God of Esau. He just mentioned the God of Jacob.
Baada ya Mungu wa Ibrahimu anafuata Mungu wa Isaka aliyejibu maombi, anafuata Mungu wa Yakobo ndio anayezungumzwa.
After the God of Jacob, then come the God of Isaac. The one who answered the prayer. And come the God of Jacob. The one who will be speaking.
Na alivyopendeza zaidi, Mungu akamwambia, wewe sasa utaitwa Israeli, maana ni taifa teule.
And when it was being looked good enough, and God said, you called Israelites, because it's a chosen generation.
Ni maombi yangu kwako, liweko jina la kukuheshimisha, liweko jina la kukuinua, upanuke kwa namna yoyote, upanuke kibiashara, upanuke katika kazi, upanuke kwenye ajira, upanuke kwenye mahusiano, upanuke kwenye ndoa.
It is my prayer for you. There will be the name that honors you. There will be the name that honors you. May you expand in anyhow. May you be expanding business. May you be expanding May you be expanding your job. May you be expanding your relationship. May you be expanding your marriage.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Wacha nikwambie kitu nikukumbushe.
Let me tell you these things I want to remind you.
Watu ambao wamefanya mambo makubwa na wakaandikwa kwenye rekodi ya dunia hii ni watu ambao hawakudhaniwa.
People who did a great things, and they'll be written in this record of the world. There are people that have been not expected for.
Watu ambao leo wanafanya mambo ya kutisha kwenye ulimwengu ni wale ambao hawajawahi kudhaniwa.
People who are today, they are doing amazing, wonderful things. Those are the people that have never been expected for.
Yaani kila mtu amepata neema, watu wanasema ni ushuhuda.
People, they get grace and they say the testimony, they got the and that's why it is easy.
Amepata mafanikio, watu wanasema ni ghafla. Ndio maana ni rahisi sana wewe kuona kwenye kiwango hicho, alafu wakasema wewe ni wa kawaida. Lakini siku kikija kitu pale kama uvamizi, wakaona umeingia mahali pazuri, ndio hao watakaosema tena kwamba wewe ni Freemason. Yeyote ambaye utasikia anashutiwa kwa mafanikio, anza kujua haikuwa mpango rasmi kwenye akili zao, ila Mungu ametenda muujiza.
But God has done wonders.
Ndio maana matukano yanaweza kufuata.
And that's why even accusation have been there.
Kuna watu Mungu ameniambia ni marafiki kwake, kuna vitu vinakuja.
And there are people God has spoke for me. Is a friend to me. There are things are coming.
Nakueleza kabisa, kuna vitu vinakuja.
I'm telling you soon. There are things are coming.
Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana, kuna vitu vinakuja.
Just humble in the hand of God. There are things are coming.
Wewe usishobobee jambo, nenda kwa wakati wako.
So you just don't go ahead of things. Just go in your time.
Niwape mfano mmoja.
Let me give you one of the examples.
Sherehe moja nilishuhudia, na hii ilikuwa ni ukweli kabisa.
The one of the ceremony was there. It was truly there.
Ile sherehe, mtu mmoja alikuwa na kadi ya heshima sana.
That was ceremony. There was a person with a card. There's a honorable card.
Alipopata ile kadi, akaingia kwenye ule ukumbi.
When he got the card,
Kabla hajaingia kwenye ule ukumbi, kuna vitu wanasema ni starter.
and he entered to that hall, before entering the hall, there are things that say the starter, you are taking it before.
Kuna kitu anaita starter, kianzio ambacho unakutana nacho kabla ya kuingia langoni.
Starter, you eat. Something that you eat before entering to the hall.
Sasa yule alikuwa ni mama.
She was a woman.
Alipofika pale sehemu ya starter, ni nje ya ukumbi, akafikiri ndipo palipo na sherehe.
So by the time it was in the starter, it was outside the hall. And she thought that's where there was a celebration there.
Alipofikiri ndipo ipo sherehe, alipotolewa ile starter, ile huwa ni kitu kama kifungua kinywa, lakini yeye akafikiri ndiyo mlo kwa sababu ya uelewa wake mdogo.
When she thought it was a celebration there, when she was given the starter, that is something that to open your meal. And she thought it was the full meal because of her small understanding.
Na huyu mtu alikuwa ni mwaminifu, ameokoka.
And that woman, she was a very faithful and born again.
Na hapa ndipo tutasaidizana maarifa, tuongeze ufahamu walokole, tusitukanike tukaanguka kwenye aibu.
And this is how we're going to help each other in knowledge. And we can add in the knowledge and not be abused in the something like this.
Wakati ameingia pale,
By the time she was there,
akaona wanagawagawa starter, vibakuli vimetoka pale na nyama za hapa na pale.
and she saw people that giving the pot, the starter things and small stuff there.
Yeye akawa akimaliza anarudi pale, anaongeza tena, anatumia, akimaliza anaongeza tena.
And when she was finished and she go there, again she add more. And she used again and she add more.
Baadaye anaambiwa sasa watu wanaingia ukumbini, ratiba ya hapa imefungwa.
Later, and she was told that people that enter the hall, the timetable has been closed here.
Maana akishapita tu bwana harusi na bibi harusi, hakuna tena issue hapo mlangoni.
So after passing the groom and maid, and there's nothing is going on in the door there.
Sasa ndo akaambiwa ingie ndani. Alipoingia ndani, akafika anakaa,
When she entered there, and she sat on the chair,
ghafla akasikia tumbo linamsumbua.
immediately she started to feel the stomach is not well.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Na hii ni wape akili, usije ukathubutu siku yoyote kuingia kwenye ukumbi ambao hujawahi kuujua, ukafikia kukaa na kutulia kabla hujauliza chooni ni wapi.
And let me give you this wise. Never dare any day to enter to a hall that you have never aware of that hall, and to start to sit and calm without asking where is the toilet.
Ni akili ya kawaida, lakini ikusaidie.
It is just a normal mind. It will help you.
Ukiingia ukumbi wowote,
When you go to any hall,
kama umeamua kukaa kalia tako moja, kabla ya la pili ulizia choo,
if you decide to sit in one side and the second one ask for the washroom.
na ukielekezwa chooni, fika, hakikisha mfumo wa maji
And if you have been directed to the washroom, sit there. Make sure the system of water, if it's running out.
kama yanatoka. Na wapa akili ya bure.
That is a very fear.
Mama yule alipokaa kwenye kiti akasikia tumbo limeharibika, vurugu za kutosha.
That woman, when she sat on the chair and she feel discomfort of the stomach and very discomfort, and others, when they sat,
Na unajua wengine akishakaa anakuta amekuta labda kuna juisi ziko pale, akasema nataka na kinywaji fulani.
when they see the juices there on the table, and she want to start to drink, and she want to drink another drink.
Wengi hawatakaji maji, lakini maji ni ya msingi sana.
And also people, they don't need water, but water is very essential.
Yeye alipokaa pale akakutana na boksi la juisi na vitu vingine viko pale na nyama zingine ziko pale, akasikia tumbo linasumbua, akakimbia kuuliza choo kiko wapi, akaelekezwa mahali watu walipo.
But once she sit there, and she found a box of juice, and a certain of things are there on the table, and some meat are there on the table, and she started to discomfort of the stomach, and she go to ask for the washroom, and she will be directed to the washroom.
Alipofika kule, akafika anavua nguo zake, hana chochote, anachuchumaa na kuiachia haja kubwa pale.
When she was there, and she undressed her clothes, she has nothing. And she just kneeled there and she just released everything there.
Anakuja kucheki maji, hamna.
When she looked for the water, there's no running water there.
Kuja kufungua bomba la maji, hakuna.
Later, when she opened the tap, there is no water.
Anachungulia huku na huku, hakuna cha toilet paper wala nini, maanake watu wameshaenda pale wengi.
When she looked here and there, there is no any toilet paper, and the people, they just been there, a lot of them.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Akachanganyikiwa.
She was big
Sasa kulingana na hali iliyomtokea, akawa hawezi kurudi ukumbini kwa wakati kwa ajili ya uzembe mdogo tu, hawezi kurudi ukumbini kwa wakati.
because of the situation that happened, and she was not able to go to the hall again. Because of these stupid things, she was not able to go back again.
Watu wakija wanagonga, wanagonga, mtu hatoki, wanagonga, wanagonga, kumbe kaharibikiwa na hana namna ya usafi.
People, when they knock there, they knock the washroom door, they knock, she does not come up. Because of the situation happens, she cannot clean herself.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Wewe ungefanya nini?
What can you do if you were you?
Akagongewa gongewa sana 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 sana, mwisho akaamua kwa shida shida afungue tu kumwelekeza mtu kwamba niko hapa na pengine aombe msaada.
People, they knock, they knock, they knock. At the end, she decided to open to direct someone, just I'm here and please, I need help for.
Mtu aliyefungua
The person who opened the door,
hawafahamiani, akamwambia, samahani dada, kuna hali imenitokea, kuna moja mbili tatu.
they never know each other. And said, please, I beg you, my sister, there is something happened for me.
Yule akamwambia, si una nguo ya ndani wewe, isalende hiyo nguo ndio ikufanyie usafi uitupe hapo.
There is 1, 2, 3, this and so. You have a inner clothes, just pick up your inner clothes to use it and dump there.
Isalende hiyo ndio ikusafishe uitupe hapo, kwa sababu hata huko hakuna maji.
Just use your inner clothes and use it and dump there. Because even here there is no water.
Amepewa akili na mtu mwingine, nguo yake ya ndani,
She was given the understanding that inner clothes,
kwa kuwa hakuna mtu atakayejua amevaa au hajavaa, akaisalenda.
because there is no one can help, she just take her inner clothes and put down there.
Lakini bado alirudi ukumbini, alitoa harufu,
But also, she returned to the hall when she was smelling.
ameokoka.
She was born again.
Ndio maana leo nawaambia kuna glory.
And that's why today I'm telling you glory.
Siku ukiingia ukumbi wowote, ni jambo la busara kwa maarifa ya kiungu kufika eneo la tukio
By the time when you go to any hall, it is a wise things for the wise of the knowledge of God to go to the place of events
na unakagua kwanza mazingira, ili ukirudi kukaa ukae kwa amani.
and to search all the environment. So when you return to your seat, and to sit in a peaceful way.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. The name of the Lord be blessed.
Ni kweli aliwahi kwenye harusi, ni kweli aliwahi kufika kwenye tukio kabla ya wengine wote, lakini wote waliokuja
It's truly she go early in the wedding. It's truly she go to the event before others. But the rest of them,
nyuma yake, wengine hata hawakushiriki ile start, walipitiliza ukumbini na walikuwa salama.
the rest those who came behind, and others they even not share the status. They just go straight to the hall. They will be The one who came early, she started to know that the first of the end of the thing.
Aliyewahi alijua mambo ya hapo ndio mwisho, akajichotea vitu, matokeo yake akaharibikiwa, na muda mwingi akautumia chooni, mahali pachafu.
She eat everything. At the end of it, she was being corrupted way. At the end of it, she was in the washroom, the place where there was dirty things.
Vipi asingetokea yote?
What if there was something like that wouldn't happen?
Akamuuzia maarifa, akamuuzia akili.
If someone sell their knowledge, I don't know if you understand.
Sijui kama mnanielewa. Na inawezekana wengine mko hapa mmewahi kuwakuta hiyo hali, lakini leo nakusaidia, iwe ni ukumbi wa sherehe, iwe ni ofisi ya watu, fahamu kwanza eneo fulani.
And some of you, you might be here. It happened this, something like this. But today I want to help you. It could be the hall of the celebration or it's the office. Make sure you know the certain place.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaonekana ni binadamu.
You'll be seen as a human being.
Mungu wetu anatoa maarifa.
Our God gives us the knowledge and don't abuse the honor.
Msiutukanishe ulokole. Ulokole ni ufahamu, Upentekoste ni hekima, ni uwezo, ni kuzaliwa mara ya pili ukiwa na akili za ziada.
And Pentecost is the understanding. Is that is to be born again. When you have a certain knowledge, those who are born in the first time, they know the born of the womb.
Waliozaliwa awamu ya kwanza walitambua uzao wa tumbo la wazazi, lakini waliozaliwa awamu ya pili Wote leo wanaishi kama mbinguni kwa sababu ya kumjua huyo Bwana.
Those who came the second All of them, they are living like in heaven because of knowing that Lord.
Nataka nikwambie, waliozaliwa mara ya kwanza wamekuzidi namba ya umri wao, lakini uliyezaliwa leo, Biblia inasema umekuwa kiumbe kipya, maana yake hakina madhara.
I want to tell you, one who come from the first, because they are adding the numbers of age. But the one who born today, the Bible says, you become a new creature. That's what they have no Say hallelujah.
Sema haleluya. Kwa hiyo unaweza kuzaliwa kwa baba na mama ukajua wewe ni mtu fulani, usipozaliwa mara ya pili.
So you can be born for your mother and your father, and you think you are a certain person. But if you're not born again, do you remember the Philip and Jesus on the certain place?
Namkumbuka Filipo na Yesu kwenye malumbano fulani, wanahojiana, anasema usipozaliwa mara ya pili, usipozaliwa mara ya pili, ni lazima mzaliwe mara ya ngapi?
They just question each other. If you are not born again, if you are not born again, you must be born again.
Ya pili. Bwana asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kitabu cha Waebrania, nimalize, nataka nikupe ibada fupi tu alafu nimalize.
The book of Hebrews. Let us finish. I want to give a short sermon, finish it.
Waebrania, kama unaweza ukafungua hapo
The book of Hebrew.
sura ya 12
Hebrew 12,
na mstari ule wa 16.
16. Hebrew 12, 16.
Esau amedharauliwa.
Amen.
Nafasi ambayo tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu mtumishi wa Mungu hapo Venus, tulikuwa tunakumbuka kipindi wanatupita watu na magari ya kifahari, sisi tuko Uhuru Street pale tumejipachika pachika kwa madereva taxi, tunashangaa shangaa pale.
The position was speaking with the friend Venus. You remember by the time people were passing by with the luxury car, we were then the whole street there. We were just putting ourselves in taxi drivers there, and we just been looking at them.
Leo ungetuletea picha kwamba iko siku utakuwa mheshimiwa, angekataa.
Today, you could look that to be honorable one day. He could be.
Lakini alipozaliwa mara ya pili ameanza kuona nafasi ambazo hakuwahi kuzihitaji.
But when he was born again, he started to see a position that has never asked.
Na wewe sasa hivi Bwana aanze kukufunulia nafasi ambazo hukuziwaza.
You today, may the Lord open a position that you have never asked.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Ehe, nisomee.
Amen. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Rudia hiyo point.
Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka, hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu.
Kuirithi Sasa Esau ameonekana ni mjinga wa mwisho.
So now Esau was being lowest, even the last four, even the small in a normal system.
Yaani hata kwenye mfumo wa kawaida ameonekana hana uwezo, hana ufahamu.
He has no any ability.
Mimi nakwambia wewe unaweza ukawa unawajua watu wengi kulingana na jiografia ya maisha unayoyaishi.
I want to tell you because you have people concerning the geography people you stay, you can know people, and one of their behaviors and abilities, and one of them have their abilities.
Unaweza kunafahamu watu wengi, kila mmoja na tabia zake, kila mmoja na uwezo wake, kila mmoja na hivi na hivi, lakini umewahi kukaa kujitafakari wewe, uwezo wako, mamlaka yako na future yako ya mbele ni nini, japo una historia ya mahali unakotoka.
Have you ever sit and ever check your ability, your future ahead? If you have the history ahead, where you come from.
Sisi leo tunaweza kukaa tunamtafakari Mungu, tunaweza kaa tunamuona jirani amefanya hiki, tunaweza kaa.
Today we can start to think about God. We can start to meditate someone else.
Umewahi kujiitisha kama mkutano kichwani mwako ukawaza sahihi wewe ni nani, umetoka wapi na unatakiwa uende wapi, ukaupanga mfumo wa maisha kwenye ufahamu wako mwenyewe?
Have you ever just make a meeting in your head and start to think where you came from and where you're supposed to go and arrange the system of life you're supposed to go?
Kama hujawahi kufanya hicho kitu ni ngumu.
If you have never done that, it's very hard.
Aliyefanya hicho kitu atatembea kwenye mfumo wa maono mawazo aliyowahi kuwaza, ambaye hajawahi kujiwazia, anasubiri kupambazuka ndo akutane na hizo zake.
The one who has done that, he will live in the system of vision that has never had. The one who has never thought of that thing, he just wait for the early in the morning to go.
Ni nchi ya ajabu,
It's just a very amazing thing.
kwa sababu duniani walipo watu wawili, niliwahi kuambia kuna mmoja mjinga na mwingine mwerevu.
Because in the world there are two people, I say there was a fool and there was a wise.
Walipo watu wawili, na hasa ukikuta wamepatana
There are two people, especially even they are got together.
mahali popote, ukikuta wanatembea, hata kama wamechukuana barabarani, hata kama wanaishi pamoja, kuna mmoja mjinga, kuna mmoja mwerevu.
Any place where they work together, if they're just taking the road, even they just stay together, there is one in the fool and the one is the wise.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa nini nasema hivi?
Why I'm saying this?
Utaelewa.
You'll understand.
Mfano hai ni huu.
The living testimony is this.
Kijana mmoja alikuwa barabarani anatembea,
There was one young man, he was walking on the road,
alafu akawa amesahau kufunga zipu.
and then he forgot to close his place.
Kijana amesahau kufunga nini?
He forgot to close his place.
Zipu. Alafu zipu yake imeshuka mpaka mwisho.
And his place was open.
Akakutana na dada mmoja mzuri sana kwenye safari yao.
And he met one of the very beautiful ladies in his journey.
Dada anakuja, kijana anaenda.
And the lady was coming, and the man was the lady, he stopped that young man.
Dada akamsimamisha kwa ustaarabu. Sema amina.
Amen. Amen.
Hapa ndio wambea wafuatilie nani mwerevu nani mjinga.
That's how we know the wise and the fool one.
Akamsimamisha kwa ustaarabu, akamwambia, kaka, samahani, Umesahau kufunga gereji yako.
And he stopped that young man. And he said, young man, I please you. You forgot to close your garage.
Kijana aliposimama akaangalia, akaona, akamuuliza,
And the young man, when he looked, and he looked at it, and he said, ah. And he asked,
umeiona range yangu ile sport?
have you seen my range?
Dada akamwambia, nimeona Volkswagen tu.
And that lady said, I've seen the Volkswagen only.
Nani mjinga, nani mwerevu?
Who is the fool and who is the wise?
Umeona ile range yangu sport kwenye hiyo gereji niliyosahau kufunga?
Have you seen my range in that garage that you forgot to close?
Yule akamwambia nimeona 504 iliyochoka ya zamani.
And he said, no, I see 4x4. That's what I see.
Nani mjinga?
Who is the fool one?
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Applause to the Lord.
Watu wawili wanapotembea, hata kama ni tumboni, mmoja atakuwa mjinga, mmoja atakuwa mwerevu.
Two people, when they are accompanied, even in the womb, one will be fool and one will be wise.
Kwenye ugomvi, nguvu ya Esau ilimzidi Yakobo, lakini nguvu ya uchumi Esau hakuiweza, Yakobo akaweza.
In the quarrel, the strength of Esau was more than Jacob, but the strength of economy, Esau was not able. Jacob was able.
Tunao watu kwenye madhabahu, kwa kuwa wana Yesu ndani, nguvu ya uchumi wataiweza, lakini nguvu ya tumboni wamewaachia kaka zao.
We have people in our because there is Jesus, the they can but the strength in the womb, they will just left their own brothers.
Unaelewa?
Yes.
Ni Mtume Paulo.
It's just Apostle Paul.
Paulo anachukua kama taarifa ya ushuhuda katika fundisho lake, akitaka hawa wote wasiingie kwenye akili za Esau.
And Paul was taking the information as a testimony, and he was a teaching for. And he wanted all these people, they do not go to the Esau mind.
Kama Esau hajazungumzwa katika weledi, sio mfano wa kuigwa.
As Esau was not be speak for, in the wise way, it was not supposed to be taken for.
Lakini leo kwenye familia tunao wakina Esau, na kwenye familia hiyo hiyo tunao wakina Yakobo, lakini kwenye ofisi tunao wakina Esau, na kwenye ofisi hizo hizo tunaye Yakobo, lakini kwenye mahusiano tunaye Esau, na kwenye mahusiano hayo yuko na Yakobo.
But today in the family, we have the Esau. And in the certain family, we have Jacob. But in the office, we have Esau. In the same office, we have Jacob. But in the relationship, we have Esau. And in the same relationship, there is Jacob.
Muulize jirani yako, wewe unaye nani?
Ask your neighbor, whom do you have?
Wewe unaye nani?
Kasengo ndo ananielewa.
Kasema is the only one understanding.
Alafu mwanangu, pamoja na kwamba amekupiga mgongoni, lakini leo umetokelezea. Kwa hiyo maumivu yanasababisha matokeo.
The pain that makes the outcome.
Binti yangu amefundisha Edina leo akasema, shukurani katika nini?
My daughter said, thanksgiving in the pain.
Maumivu. Ni somo zito sana lile.
It is a very hard sermon.
Kuna mtu akiumizwa hashukuru.
If someone has been hurted, it's never thanks.
Na hii imekuwa ni kesi kubwa.
And this is becoming one of the biggest cases.
Watu wakiwa na maumivu wanatapika maumivu yale yale, wanazungumza maumivu yale.
People that have pain, they just vomit the same pain. They speak the same thing.
Zamani nilikuwa na challenge huduma za wamama, sema amina.
At the back, people was just being, when you see the woman, she was as because she was all the time preaching the same thing.
Ulikuwa ukimuona mwanamke anahubiri kama aliachwa, muda wote anahubiri maumivu yake. Kwenye makanisa hasa ya Pentekoste,
So in the same church of this Assemblies of God, when she was divorced, she fight with the husband.
akiachwa, akigombana na mshirika, atachukua lisali zima anahubiri, alafu ni taarifa za huyo huyo mshirika.
She would take 1 hour and she was preaching the same information concerning that woman.
Hiyo ni level ndogo.
That is a very low level.
Ndio maana unaona kuna wakati tumelazimika kukaa shule ili tumuinue Kristo katika maumivu.
And that's why you see certain time we are supposed to go to school so that we can find Jesus in the pain.
Wewe uliwahi kukutana na mwinjilisti Stefano?
Have you ever met the evangelist?
Amepigwa mawe, ametoka damu, amevunjika viungo, ametoboa macho kila sehemu, lakini anamwona Yesu, alafu anasema hao watu wote niliokuwa nao duniani wasamehewe wala wasichukuliwe hatua, kwa sababu wamenisafirisha kwa huyu Bwana niliyekuwa na mhubiri.
He was being astonished and he saw Jesus and he said, having they will not be forgiven and not taken anything. Because they sent me to the Lord, the one I was being preached for.
Unajua mtu anasikia maumivu sana wakati hana mlango wa kutokea, lakini mtu mwenye imani ana uhakika na milango mingi ya kutokea.
And I was feeling a lot of pain by the time he was seeing no any door. But if the one have faith, he has the assurance of the Lord of doors. When you hurt him in this place, he said, come in this door.
Ukimuudhi hapa anasema atatokea hapa, ukimfungia hapa anasema atatokea huku, ukimfungia huku anasema atatokea huku.
You close this door, he said, come another door. If you close this door, he said, come another door.
Nataka nikuambie kanisa hili, Bwana anainua wazaliwa wa pili.
And I want to tell you this. The Lord is raising
Sema haleluya. Kuna eneo tutaenda, usivunjike moyo, hata kama wanakuambia ile huduma ina majambazi, nenda ukaungane na majambazi wenzako, watayaona majibu mbele ya safari.
There is a place we are going. Don't down. Even people they say that ministry has the robbers. Go and be with the robbers. See the outcome ahead of them.
Sisi tumehukumiwa sana tangu tukiwa duniani.
We have been condemned a lot by the time we were And I thank God that the Honorable is just here.
Mimi leo nashukuru Mungu, Mheshimiwa Evans hapa mwinjilisti anaweza akasema tulikuwa tumechafuka.
Evangelist could say this.
Mimi nimeanzia maisha fulani hivi.
I started a certain type of life.
Wakati ule ungemwambia mtu huyu atakuja kuwa mtumishi, angebisha mpaka akakung'ata ulimi.
But that time people did not say this, I'm a man of God.
Lakini leo Bwana anajitumia.
But today the Lord has been honored.
Mabadiliko yatakuja katika jina la Yesu.
Changes will come in the name of Jesus.
Kuna mtu mabadiliko yanakuja.
There is some changes will come.
Niliandaa somo fulani linasema kuhusu kukawia.
I prepared one of the teachings saying
Nilikuwa nataka kujua Princess, tuliongea na hilo somo kwamba namna ya kukawia, lakini leo niliposikia mama anazungumzia habari ya kukawia, kumbe watu tukijua kukawia bado ni dili, kwa sababu Yakobo alivyozidiwa akakawia kutoka nje.
how to be delayed. But to even Jacob, when he was being to delay to come out, the one who saw the sun was given the but when Jacob was coming, he was to see the sun because many things was just being owned.
Huyu aliyeliona jua akapewa ukubwa, lakini Yakobo alipokuja hakubabaika na kuwahi kuliona jua, alibabaika na mali zake nyingi mpaka akaanza kugawa zingine. Hujui kuna waliokutangulia wewe, wewe ndio utawahudumia kwa pesa zako.
You know, people just be ahead of you, and you are the one going to serve them with your own money.
Wewe ndio utawahudumia, wewe ndio utawahudumia.
You are the one going to serve them. You are the one going to serve them.
Hii habari ya kuchelewa, umewahi hivi na nini, wewe kaa katika Mungu, sema haleluya.
And this is the news of delay and what is that and then you just stick with God, say hallelujah.
Haijalishi wameanza kumiliki kabla yako, lakini cha kwako utakimiliki baada yao.
It doesn't matter they own before you, but what is belong to you, you belong to own before them.
Wanaweza kumiliki kabla yako, lakini wewe cha kwako utakimiliki baada yao.
They can own before you, but what is for you, you can own after them.
Si kama wamenielewa.
I don't know if you understand.
Narudia kusema hivi, wao wamemiliki kabla yako, lakini ni nzuri sana kwa sababu wewe utamiliki baada yao.
I'm repeating to say this. Then they own before you. But it is better for you, you own after them.
Aliyejenga miaka 20 jumba la kifahari, ukipita leo lile jumba limekuwa la kizamani.
The one who make their house 20 years before, if you pass before it will be just a old.
Lakini vipi ramani ulionayo kichwani wewe utakapolishusha katika ule mtaa?
But if it will just be there, when you take it on that street, I want to tell you is the one let them go ahead because they give you the first title.
Nataka nikwambie hiyo ramani ndio itakayokubalika. Acha watangulie kwa sababu ni wazaliwa, wamejipa uzaliwa wa kwanza. Wewe ndio utakayemiliki. Sema haleluya.
You are the one. Hallelujah.
Watu fulani waliacha kuabudu kwa sababu muujiza umechelewa.
The people stopped to worship because of this delay of the miracle.
Kanisa likiwa pale chini, wengine wakaenda Kibaha, wengine wakaenda Chalinze, lakini mpaka leo tunaona wako vile vile.
And others they go to Kibaha, and others they go to Chalinze until today. And we see they are the same in 2017.
Mwaka 2017 wakasema tumechelewa, na walitoka kanisa fulani kubwa hapa mjini, tukawa nao wakakaa madhabahuni na vile na nini, sisi tukawa tunaenda tu.
And they say we are delayed, and they have their own big church there. And we are there together with them. They just been there and there. And we say we're just going on.
Leo tunapishana nao barabarani,
And today we're just passing with them in the road.
leo tunapishana nao.
Today we're just passing with them on the road.
Umechelewa, lakini cha kwako kitakuwa bora.
You have been delayed. But what is belong for you is come from the Lord.
Narudia kusema umechelewa, lakini cha kwako kitakuwa bora.
And I repeat to say you are delayed. What is for you, it will be better.
Rudia hiyo Waebrania kwenye ule mstari wa 17.
Amen.
Mstari tu wa 17.
17.
Nimweleze mtu kitu alafu niwatabirie tumalize ibada hii.
Amen. Nasema maana wajua ya kuwa
Maana mwajua ya kuwa
hata alipotaka baadaye kuirithi baraka
hata alipotaka baadaye ili airithi baraka alikataliwa.
alikataliwa.
Nani alimkatalia?
Who rejected?
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hata baadaye aliposhtuka
Even afterward, he was being come to his normal mind.
akakataliwa kwamba hizi sio sehemu yako, zina mwenye nazo.
He was being rejected. No, this is not part of you. It has the one who owned for them.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa.
The name of the Lord bless.
Unajua nikwambie kitu nikuchekeshe.
You know, let me tell you this.
Mimi wakati nafanya maandalizi, unajua mtu ana malengo, si ndio?
Someone has plans.
Yaani hata wewe umeketi hapo una malengo yako, lakini usisahau kwenye malengo yako kutunza kumbukumbu kwamba utamtaka mtu wa aina gani au biashara ya namna gani.
Even you are just sitting there, you have plans. But don't forget, within your plans, to put remembrance, you need certain type of people, a certain business.
Yaani hiyo ndio kaunabii ambako huwa kanaishi.
That is certain type of prophecy you need to live.
Yaani kama hujaazimia, usipoteze matakwa yako binafsi ndani wala biashara.
Don't forget or lose your own needs or your own business.
Yaani usifute alama ya kwamba mimi nitakuja kumiliki kitu fulani.
Don't please,
Hiyo isiondoke, kwa sababu unaweza ukafilisiwa vitu ulivyovishika mkononi ukaibiwa na simu, lakini maono yako yasiibiwe.
I will own something. Don't remove that thing. Because you may be taking things that you hold in your hand, but your vision cannot be taken away.
Amen.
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 Unajua mimi nafikiri rafiki yangu mtumishi wa Mungu mwinjilisti wa kimataifa anajua, nilikuwa pale wakati naanza harakati kwamba sasa nitafute mke sasa wa kutunza watoto wangu.
You know, I thought my friend evangelist, he was aware of this. I was there. By the time I was starting my own things, I look for the wife to take care of my children.
Mimi nilianza kutafuta,
I start to look for that one.
nikawaza huko nyuma yale majeshi niliyokuwa nimeungana nayo yalikuwa ya namna gani.
I start to look ahead behind. All the army I was there with, which type of the army was.
Sasa kwa kuwa miaka imeenda, sasa hivi nitafute wa namna gani.
Because the age was going ahead, let me look at certain type of one.
Yalikuwa ni mawazo yangu, sema amina.
It was my own mind.
Amen.
Yalikuwa ni mawazo yangu, na nilikuwa natembelea sehemu ambazo kuna watu wanafanya kazi zinazosomeka,
It was my own thoughts. And I was visiting the places where they work, the people who are educated one.
kwa sababu nilijipangia hivi kwamba lazima niende nizunguke labda kwenye biashara fulani, niende supermarket fulani, na ndio maana mtu aliyekuwa anakuwa pale kama ni mdada akinikaribisha namuuliza, unanikaribisha maishani mwako au kwenye ofisi?
Because I put arrangement, I must go to the certain business. Let me go to the certain supermarket. And that's why the people was there. If the lady, she was just been there Asked her, are you inviting me in your life or in the office?
Wakati natafuta mke, kwa sababu ni mapema tu tuanze kujua.
By the time I was looking for wife, because it was very early,
Hata unajua ananikaribisha kwenye biskuti, supermarket, pale mwajiriwa, karibu unamuuliza unanikaribisha wapi, maishani mwako au kwenye ofisi?
I was invited in biscuit supermarket, and I was asking them, are you inviting me in your life or in the office?
Sasa tunaanzia hapo mazungumzo.
So we start there.
Kwa mimi nilikuwa napita sehemu ambazo najua zinanifanana, lakini kwa sababu nilijenga mentality kwamba nitahitaji mtu wa aina fulani, ndio maana nilipofika tu kwenye msiba watu wanalia, mimi nimeona jambo.
So I was moving the places where they look me. Because I got that certain type of mentality, and that's when I go to the people, and people they are crying, I saw when people they are suffering, I saw something there.
Watu wanateseka, mimi nimeona jambo. Usikubali kujiingiza ingiza sehemu imetokea ghafla.
Don't allow. It's just happened mysteries.
Mimi nikwambia hata story niliyokupa yule mama, vipi pale alipokuwa amefika kwenye lile tukio, vipi kama angekuwa amejua tumbo linaharibu akapata mawazo kwamba majengo haya Tanzania yenyewe mara umeme unakatikaka, mara vitu hivi, sangeondoka na maji pale.
Even the story for that lady, if the time she was just going and she got the thought that the stomach they just go to Tanzania, they saw electricity. She just take a water there.
Lakini hakuwaza.
But she never thought of it.
Watu wanatembea hawana fikra za mbele, na hicho ndio kinawafelisha.
People, they walk, but they don't have their hate thoughts. And that's what makes people fail for.
Yakobo alizaliwa akiwa wa mwisho, lakini alishajua ninakomboaje haki yangu.
And Jacob was being born for the last, but he was aware how can I redeem my birthright?
Ndio maana walipokutana na Esau, cha kwanza akamwambia haiwezekani kukulisha ili usife mpaka uuze uzaliwa wako wa kwanza.
When he Esau, the first thing he says, it doesn't possible to feed you until you sold your birthright.
Sasa leo ukifika kwa wahubiri watakwambia Esau ni mzaliwa wa kwanza.
So if you go to the preachers, they say Esau was the first birth.
Si kweli, si kweli.
It's not the truth.
Esau hakuwa mzaliwa wa kwanza.
Esau was not the first one.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu ilikuwaje kutokee vita?
Because how
Ilikuwaje wakutane?
the battle happened, and God, how it was, and he saw the battle.
Na Mungu alipomshua alishaiona ile vita. Kwa hiyo sio kila vita yako Mungu atakuja aiamue.
So it is not all the battle God will come to intervene.
Kuna watu mkiwa katikati ya maumivu, mnaomba Mungu ashuke akutetee.
If there are people you're being in the middle, they are suffering, and you ask for God to take them.
Kuna wakati muombe Mungu umalize hiyo vita.
And ask for God to finish that battle.
Asikutetee, lakini vita uishinde.
God just fight.
Mungu hawezi kukuheshimu kwenye udhaifu.
God cannot honor you in your weakness.
Mungu anakuheshimu jinsi unavyopanga plani ya kumaliza jambo.
God can honor you how you plan things when you're ending them.
Wewe unataka ashuke leo leo akutetee, afanye hivi, uwe salama tu.
You want God to be saved today and to take you and you be saved.
Hapana.
No, it's not like that.
Mungu si angewatetea kina Meshaki, Shadraka, Abednego pale wakati kuni zinaandaliwa zaidi ya kuni zilizokuwa zinachomea wengine.
God will not even protect Meshach and Shadrach Abednego. By the time when the fire was just more than the fire was just been there.
Kuna wakati Mungu haji kukutetea.
By the time God is not come to take care of things, God comes to stand the way how you finish your things.
Mungu anakuja kusimama jinsi utakavyomaliza jambo lako. Ndio maana anasema heri mwisho wa jambo kuliko chanzo au mwanzo wa jambo.
That's what they say. Better more than source or beginning of it.
Ni maombi yangu na dua, Mungu akamalize na wewe katika uzee mwema.
It is my prayer for you. Finish
Bwana amalize na wewe katika utu uzima.
May the Lord finish in the Lord may finish in the position of the end time.
Mungu amalize na wewe katika nafasi ya mwisho. Kuna watu wameshindwa kupigana vita.
There are people they never been able to fight for.
Aliingia kidogo anataka asaidiwe na kanisa zima.
When they enter, they want God to be helpful.
Hata hizi simu zingine zisizo na maana msipige.
Even this phone, don't make a call.
Mmejengwa kwenye msingi wa imani.
You are just brought in the foundation.
Fika mahali, simama, piga magoti, sema na Mungu.
Just brought to the place you can stand and kneel and ask God.
Ita Mungu ambaye unaona unamwabudu, Mungu unayempa zaka zako, Mungu unayempelekea sadaka zako, Mungu ambaye unamwatendi kila wakati.
And ask God for the one you worship. The God you just give even your tithe. The God that you give your offering to. The God you just attend all the time.
Zungumza naye.
Ask.
Labda kama una mashaka, unakuja baada ya kuabudu unazoa majungu.
Maybe you have worries. Or you have doubt, you come to here and just make a gospel.
Kama kila ukija unazoa maneno, huwezi kumuita Mungu akaja kwenye najisi.
Maybe every time you come here and make a word, you cannot ask God to come to the unclean place.
Ndio maana watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwenye makanisa ya kiroho, kwa sababu hawana Mungu wa kweli.
And that's why most of people, they never be prosper in a small life. Because they don't have a true God.
Mungu wa kweli anatokea pale ambapo unapeleka evidence.
A true God is comes by the time where the people have been brought in.
Tumesota namna hii, mtumishi wa Mungu, leo tunashindwaje kumwambia Bwana asababishe jambo?
And fight God say, God to make something.
Kuna rekodi ya maumivu, unataka Mungu afanye nini?
You don't have a record of pain or suffering, you ask God to do something.
Lakini mkae kidogo niwaeleze jambo.
Let me tell you this.
Watu wengi tuko kwenye kuomba kuliko kushukuru, na hii ndio imeleta shida.
Most of people, we are on prayer more than thanksgiving. And that's what makes us suffering.
Hii ndio ilimuondoa Mungu amekaa pale.
And that's why remove God put in a position.
Sijui mnanielewa nachosema?
I don't know if you understand what I'm saying.
Wacha niwaongee kitu hiki mkumbuke.
Let me speak this if you remember.
Watu hata nyumbani hawaishi shukrani,
Even at the time people at home, they are not thanksgiving.
wanaishi maumivu na maombi.
They are living suffering and prayer, suffering and prayer.
Fika mahali kabadilishe mtazamo, uanze kuishi shukrani.
Reach at the point and make a and start living a thanksgiving.
Hata wanandoa, hata kwenye mahusiano yenu, shukuru shukuru tu, utamwona Mungu anavyotengeneza vitu.
Even in the marriage, even in your own relationship. Thanks, thanks, thanks. And you see how God will make things.
Mtu analetewa chakula kizuri kimepikwa, pengine hata hajakinunua, anashindwa hata kushukuru kwamba jamani, dada mpishi umepika chakula kizuri, ili angalau kesho yake afanye vizuri zaidi.
And someone will be brought a food, a very nice food. It was very nice, even I never realized. Even to take thanks. Oh, my sister, you made this food very nice, even in order and tomorrow to make more than what encouraging that woman.
Unam-encourage.
Ni baba umeletewa chakula, unakula hata kama umekilipia, umenunua, ni hotelini umeingia,
It's just a father of the house. You are eating even you just paid for, you bought for it. Even you're in a hotel.
umeletewa chakula, ukisikia kimekupa ladha, utasemea wapi?
You have been brought the food for you, and they say if you just give you a nice taste, where do you say it?
Mwambie asanteni, mmepika chakula kizuri sana.
Say thank you. You make a nice food.
Kesho yake wataboresha.
And tomorrow they will make it more nice.
Watu hawana shukurani, mtu anakaa kama mzimu,
People, they don't have thanksgiving. People, they say like a ghost.
muda wote amebeba manunguniko, yani amevaa roho ya bibi yake,
All the time they just carry their own grandmother spirit.
na hii imewapoteza wengi, wanaishi roho za bibi zao.
And this is what just people. They live in their own grandmother spirit.
Yaani mtu akikaa ukimcheki muda wote kisirani, ukimcheki hana jema.
People just see, if you look at the time, they have anger, they have this, they don't have good things.
Mungu ataletaje jema kwa mtu wa namna hiyo?
And God what can bring good things to these certain people?
Kwa sababu inafika wakati labda kama ni mkeo ametengeneza chakula kizuri, wakati mwingine ni umekizoea ni kile kila siku, lakini kuna siku ladha imebadilika.
Because it's really certain time, even if another time it's like that. But the days been changed for thanks.
Mshukuru. Ni binti wa kazi, mwambie nakushukuru, umepika leo chakula kizuri.
It's a lady or the housemaid. Just tell her, thank you. You make a nice food, thank you.
Aondoke kurudi jikoni akiwa anasikia taarifa ya shukrani kwamba leo nilichokifanya Mungu anaishi hapo.
And not to go back in the kitchen to make the information that today, what I've done today, the Lord is living there.
Huwezi kujihesabia haki ukaendelea kuona vitu ni vya kawaida.
You cannot count the rightness and you make things and be normal.
Mnazidiwa na wazungu,
You're more than even to the white people.
mnazidiwa. Wanashukuru sana, wanashukuru sana.
They thanksgiving alone. They thanksgiving alone.
Mtume Paulo anasema katika Efeso, hata lile tendo mlishukuru.
Apostle Paul says in the book of Ephesians, even to that act, thanks.
Anajaribu kuzungumza, ni mtu na mke wake, lakini anasema mshukuru.
It's just a wife and it's just thanks.
Sio umeinuka tu umekurupuka kwenye nguo yako ya ndani huyu.
It just not just go there in the bed and just go there.
Mshukuru.
Thanks.
Wabongo wakina yeye utaona tu hawana Mungu, lakini kuna mfumo wanao ambao leo ni bora.
They don't have God, but they have the system, and that's why it's very wise one.
Wewe haushukuru, ulijenga mazoea ya kushukuru kwa chochote haushukuru.
You are not thanksgiving. Just thanksgiving God.
Yaani wewe kusema asante.
You just to say thanks.
Hata kwenye message tu ukipewa, umenunuliwa hata simu, message ni moja tu ya spelling sita, asante.
Even just to the message. You say, just spelling and say you cannot even say thank you.
Huwezi kusema asante, Mungu afanye hiki, Mungu jamani, watu hamjui kushukuru.
Just God is people are not able to say thank you.
Yaani Mungu anakujaribu, anakuangalia kwa Raymond umemjibuje, alafu anaona kama hajamshukuru yule mimi atanishukuruje na ananiomba kila siku nimpe.
God is testing you to the life one, and what have you done to this? And if you don't thank to him, then how will ask him, and every time I ask for this money, people just stay there.
Watu wamekaa hapo hawajui kushukuru.
They don't say thanks.
Mzungu utasikia anakuambia, oh, sorry, very nice. Hey, very nice. Wa huku utasikia anakuambia haya sasa umepata ulichokitaka. Haya, halafu usipokee simu zangu. Tofauti.
It's very different.
Halafu usipokee simu zangu.
And not also pick up my phone call.
Jamaa anavaa shati, anaondoka zake kwenda kwenye majukumu, unaona kabisa, anaambia aisee, umevaa vizuri, anakwambia
And that's what the man take his suit and they go to their own and you see, ah, you are very nice, you're very smart.
umevaa vizuri sana, yaani umependeza wa nje, lakini wa huku anakwambia hey, kumekucha, kumekucha, yaani umeshavaa kama nesi wa zamu, yaani umeonekana hata kwenye riziki unaenda kutafuta ni laana.
You're really smart. You look very smart. And outside. But the one inside, he said, hey,
Hatujui kushukuru.
we are not able to thank him.
Jaribu kuangalia ibada za Yakobo, nikurudishe tu pale.
Try to see the service of Jacob.
Yule jamaa alijua.
Let me return to you. That man was aware.
Muangalie Daudi, alikuwa ni mtenda dhambi kuliko wafalme wote, kuliko machifu wote.
David, he was just a sinful man more than all the kings, more than all the chiefs.
Daudi ametenda dhambi ambazo pengine hata hapa Dar hazijafanyika.
David was more the sinful person, more than even the Dar es Salaam was not able to be done.
Daudi ametenda dhambi, lakini angalia Zaburi yote, anashukuru, anaomba rehema.
David was that sin. And look all the Psalms, and he was just asked mercy.
Alikuwa na mambo haya yaliyomsimamisha kwenye nafasi, mambo mawili: toba pamoja na shukrani.
He was asking for the things that put him in a position. Two things: mercy and thanksgiving.
Zaburi yote, hata Sara amesoma hapa Zaburi, imesimama na mambo mawili, toba na shukrani.
All the Psalms, if you read them, it was just two things: mercy and thanksgiving.
Unajua, ukijiweka kwenye eneo la kushukuru, hata unayemshukuru umempa 500 anashukuru kama umempa laki.
So if you put in thanksgiving, even the one you thank for, you just give him 500, you say, if you like 500 million, what if to God?
Vipi kesho? Vipi huyo Mungu? Mshukuru yule baba. Lazima umshukuru. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Yakobo alipoona mambo yamekaa ndivyo sivyo, akaenda, lakini katika eneo alilofika alikaa pale, akaona kabisa Mungu amemfuatilia kwenye ziara yake, na alipoinuka akamshukuru Mungu, akachukua na jiwe akalisimika na akaweka agano pale, akalipiga mafuta, akasema nikienda na kurudi na kufanya mishe zangu zote, hapa ndipo nitakapokuwa natolea sadaka zangu.
Jacob, when he saw things have been astray, in a position where he was and he was there, and he see that God was just visited him. And when he stood up and he thanked God, and he took the stone and he put there, and he put a covenant, and he made oil, and he said, when I go and return and all my things, this is where the place where I will make my offering.
Pengine hujapata unachokitaka, lakini lazima utangulize nini?
You might not get what you really, but first ahead put a thanksgiving.
Shukrani. Nikitakuja mimi nikuulize swali, weka watu 50 hapa wapige magoti kuomba kwa jambo hilo hilo, weka watu 10 hapa wapige magoti kumshukuru Mungu, nani atawahi kujibiwa?
When I question, let's ask this. If you put 50 people here and they need to pray for the same thing, and you can put 10 people here, and they ask God, and who's the one who will answer early?
Kwa nini usiishi shukrani?
Why cannot you live the thanksgiving?
Kama shukrani ina nguvu kwenye mfumo wa maisha, itumie kama silaha, itasababisha matokeo.
If the thanksgiving has power in the system of life, use it as a weapon. It will make the outcome.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Tumezungumza kwenye redio, nikasema Mungu anafanya kitu.
We have spoken on the radio. God is going to do something.
Wakati tunaendelea na somo la kuzaliwa, mtoto huwa anaoshwa.
By the time I was heading,
Sema amina. Mtoto huwa anafanya nini?
a child was being washed.
Anaoshwa. Na maji yanayogusa mwili wa kichanga huwa sio maji ya kumimina mimina, mwagiwa maji.
And the water that touches the infant is not the water just needed to be taken away.
Maji yanayoenda kwa mtoto ni maji yaliyokusudiwa, yametiwa hali fulani,
The water that's going to the child is just the water appointed one. That was put in something there.
yanatengenezwa kwa kiwango fulani.
It was been prepared.
Pengine kinaloanishwa kitambaa hapa nafutwa tu, lakini kwa mfumo wa maji haya.
It's then maybe it's put in something there and then concerning anything concerning.
Nataka Mungu afanye kitu. Sema amina.
I want God to do something.
Tunapotoka kwenye eneo la kuzaliwa, Mungu atuingize kwenye haki zitakazofuta umaskini.
When we come out from the place of being born, and God can put us in the righteousness that can increase the poverty.
Inua mikono, sema Bwana Yesu, nimezaliwa kwa kibali chako na kwa kusudi lako, na nimesimama kwenye sayari hii kwa kusudi lako, na ninaishi kwa kusudi lako, na ninafanya kazi kwa kusudi lako.
Lift up your hand and say, Lord Jesus, I was born with your favor and your own purpose. And I stood in this planet for your own purpose. And I live for your purpose. And I do the work for your purpose.
Ninakusihi Mungu, shukrani yangu iwakilishe leo na ubariki maisha yangu leo hii, kwa kuwa nimezaliwa katika haki.
I plead you, God, my thanksgiving may please me and blessing my life today. Because I've been born in the righteousness, all the poverty may be far from my life.
Ule umaskini uwe mbali na maisha yangu, ule umaskini uwe mbali na maisha yangu, na ninaufuta ule umaskini na yale mateso ninayafuta, roho za ajali, roho za kukataliwa, roho za madeni ninazifuta kwenye himaya yangu.
That poverty may be far from my life. And I remove that poverty and all the suffering. And I remove them. The spirit of accident, the spirit of rejection, the spirit of death. I remove them upon my territory.
Hata yule anayeniwazia mabaya katika deni lake ninafuta kwenye ulimwengu wa roho, maana mimi huyu nimezaliwa kwa kusudi na kwa haki, ili nifute umaskini na madeni.
Even then, those who are thinking evil of me, upon my debt, I remove upon the realm of the spirit. Because I was born concerning the purpose of the right. So, to remove the poverty.
Ukiwa unainua mikono yako, kwanza nimwambie Mungu kitu.
As the way you lift up your hand, I want to speak God something.
Ee Mungu uliye hai,
Oh, the living God,
ni wewe yule yule uliyeninusuru na mauti.
it is you the one you take me away from the dead.
Ee Mungu uliye hai, uliponitambua kama mzaliwa wa kwanza kwenye kiuno cha baba yule, ulinitunza na ukaninusuru.
Oh, the living God, when you realized me as the first child, in the wrist of that father, you saved me and you honored me.
Ee Mungu uliye hai, uliponijua kwamba nimezaliwa, ukaweka utumishi ambao baba yangu hakujua na mama yangu hakujua, lakini wewe Mungu uliyenijua kwa ratiba hii, ninakusihi kizazi hiki ukiweke kwenye kusudi.
Oh, the living God, you are the one aware I was being born, and you put the ministry that my father, he has not aware of, even my mom, she was not aware. But you, God, the one you are aware of me, but this timetable, I pray you, this generation, may you save in the purpose.
Hawa ni watoto waliozaliwa mara ya pili, ili wafute umaskini, wafute mateso na waishi maisha mema.
These are the child, they want to be born for the second, so they can increase the poverty, increase the suffering, and they live a good life.
Ninafuta ajali kwa maisha yao, ninafuta roho za hasara, utajiri na heshima kwa mamlaka ya kitume na kinabii ninautangaza kwenye nyuso zao.
I remove the accident for their life. I remove the spirit of death, richness and honor, by the authority of apostolic and the prophetic. I announce it in this life.
Mikono yao naiunganisha na uchumi, mikono yao naiunganisha na fedha kwa jina la Yesu.
Upon their hands, and they announce it to the economy. Their hands, I account it to the money. In the name of Jesus, their hands, I accompany to the good relationship.
Mikono yao naiunganisha na mahusiano mema, mikono yao naiunganisha na mali, naiunganisha na utajiri, naunganisha na ujasiriamali kwa jina la Yesu.
Their hands, I accompany to the wealth. I accompany to the richness. I accompany to the economy. In the name of Jesus, all the living God, you are the one see their parents.
Ee Mungu uliye hai, uliyewaona wazazi ukawainua wakawa na nguvu, wakawa na uzao mwema, inua kizazi hiki, wote wabarikiwe.
You are lifted, and they have power. They have a good offspring. Live generation. They all be blessed.
Kumbuke mama yule, kumbuke baba yule, kumbuke kijana yule, kumbuke na dada yule anayekupenda kwa imani, kumbuke binti kwa jina la Yesu.
Remember that woman. Remember that father. Remember that young man. Remember that young lady. The one you love in faith. Remember that lady. In the name of Jesus.
Ee Bwana Yesu, neema yako inayoshuka leo kwenye ardhi hii iwatembelee wote.
Oh Lord Jesus, your grace that descend today, may this may visit them.
Pokea hiyo nguvu, pokea nguvu ya baraka, pokea nguvu ya maisha, pokea nguvu ya kibali, pokea nguvu ya uchumi, pokea nguvu ya biashara, pokea nguvu ya kazi, pokea nguvu ya biashara.
Receive that power. Receive that power. Receive that power. Receive that power. Receive that power of economy. Receive that power of business. Receive that power of work. Receive that power of business.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, pokea kibali.
Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Receive favor.
Ee Bwana Yesu, pokea maisha, pokea neema, pokea mafanikio.
Oh Lord Jesus. Receive life. Receive grace. Receive prosperity.
Ile neema ya utajiri itembee kwao, neema ya kibali itembee kwao.
That grace may walk with them. That grace of walking may walk with them.
Ee Bwana Yesu, roho wa uweza, pokea kibali, pokea kibali, pokea kuzaliwa na mali
Oh Lord Jesus, the spirit of abundance, receive favor. Receive favor. Receive being born.
Pokea kibali kipya.
Receive a good favor.
Pokea hiyo nguvu ya uchumi, nguvu ya fedha ije kwenye maisha yako.
Receive the power of economy. The power of economy may come to your life.
Pokea tena nguvu ya mafanikio ije kwenye maisha yako.
Receive again. The power of prosperity may come upon your life.
Nguvu ya fedha ije kwenye maisha yako.
The power of money may come to your life.
Nguvu ya mafanikio ije kwenye maisha yako.
The power of prosperity may come to your life.
Nguvu ya uchumi ije kwenye maisha yako.
The power of economy may come to your life.
Kutana na watu sahihi kwenye maisha yako.
Meet the right people upon your life.
Kutana na watu muhimu kwenye maisha yako.
Meet the right individuals upon your life.
Kutana na watu muhimu kwenye maisha yako.
Meet the upon your life.
Nguvu ya fedha, nguvu ya mafanikio ije kwenye maisha yako.
The power of money, the power of prosperity may come upon your life.
Nguvu ya uchumi ije kwenye maisha yako.
The power of economy may come upon your life.
Nguvu ya mafanikio ije kwenye maisha yako.
The power of prosperity may come upon your life.
Ee Bwana Yesu, ninaachilia kibali, neema na upendeleo.
Oh Lord Jesus, I release favor, the favor and grace.
Wiki ya muujiza, wiki ya mawasiliano, wiki ya baraka baada ya kuzaliwa kwenye haki ya msingi, wiki ya biashara, wiki ya fedha, wiki ya mawasiliano na watu wa mataifa ije kwao katika jina la Yesu.
I release the week of the week of blessing, the increasing of for the ending of the week of business, the week of money, the week of communication with the people of nations may come to you in the name of Jesus.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Applause to the Lord Jesus.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.